Habari.
Salama.
Samahani kwa kuingilia asubuhi. Kwa majina naitwa Paka, natokea Kasulu, Kigoma. Kabla ya yote ningependa kufahamu kwamba hapa ndio kwa Mzee Ngoloji?
Ehe, ndio hapa hapa sasa, ndio mimi mzee Ngoroji. Vipi, kwani kuna shida eh?
Hapana, hakuna shida mzee wangu, ila ningependa mtambue kwamba mimi ni mgeni wenu.
Aha, kama ni mgeni karibu kijana wangu, leta viti tukae na mgeni hapo eh?
Ndiyo.
Mgeni amekuja na nini na gari safi, kalete viti tupete mgeni tukae naye hapa tusikilize mgeni. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu kwa kweli, yani karibu.
Asante sana.
Fanya haraka, leta vitu, karibu karibu karibu, tukakae.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi naitwa Paka, natokea Kasulu, Kigoma, na bila shaka ninyi mlikuwa wakazi wa kule miaka 2 iliyopita na mmeweza kuhama kule na mkahamia katika maeneo haya.
Umeajulia wapi yote haya wanapaka? Wewe wanapaka. Miaka miwili si ndo tumetoka kule. Halafu yeye anakuja hatujawahi hata kumfahamiana, lakini umekuja unafahamu kila kitu. Umejuaje?
Jibu ni jepesi ya kwamba nimeyajua yote haya kutoka kwa mwanenu ambayo mlimwacha kule akiendelea na masomo, namaanisha Zai.
Aha.
Na hapa mimi nimekuja kujitambulisha kwenu kama mchumba wake.
Bwana Paka, ina maana muda wote huo kujing'atang'ata ilikuwa zumuni ni hilo?
Unataka kufanya nini? Unataka kuanza kuharibu tena? Tulia basi tumsikilize mgeni. Kijana, endelea.
Wewe Paka, ninaingia ndani, nikirudi nikute umeshajua miguu umeenda kwenu. Umenielewa? Sasa nakuja. Kaa baba. Kaa nakuja.
We kijana, hiyo tabia nimeshakukataza kwamba usije ukarudia. Unafanya nini sasa? Unaharibu tena. Hii ni neema imekuja. Unataka kufanya nini? Hebu mgeni, wewe tulia, usiwe na wasiwasi wowote. Ili mradi tu mimi ni baba yake.
Wewe Paka bado kwako. Paka nyanyuka kwenu, toka hapo.
Hivi
Wewe Paka nyanyuka.
wewe umevuta bangi eti?
Sawa.
Nenda, nenda kwenye gari lako kwenda kwenu, nenda.
Wewe
Ona kilivyokaa kifupi.
lakini hujui kama unafuka.
Hapo kuna neema gani? Hapo kuna neema gani? Baba, inabidi uangalie na watu ambao wanaweza kusema kwamba wanakuja kuoa. Angalia na watu, angalia. Baba, ile kijamaa ambavyo hata adabu hakina, umeona kivushika mikanda. Mikanda miwili kimevuta kifanya vita. Wewe hujaona ni nidhamu ya wapi baba? Sisi ni Waafrika, sawa? Wewe uliona wapi kijana wa Kitanzania, wa Kiafrika akatoka huko atokako na miguu moja mbili tatu mpaka kwao na binti akiwa ni yeye peke yake? Hizo tamaduni ni za wapi? Baba, labda mimi sifahamu hizo tamaduni ni za wapi?
Sasa
Baba, huo ni uhuni.
tamaduni za nini?
Baba, huo ni uhuni.
Hizo ni hera wewe kijana.
Huo ni uhuni. Hela gani? Baba, muangalie kijana jinsi anavyofanana, muangalie alivyo, angalia muonekano. Baba, lile gari ameomba yule. Hiyo ni wa mjini, lile gari kaomba. Baba, hata kama karne zinabadilika, lakini hizi sasa zimezidi. Karne kama ni kubadilika, hizi zimezidi. Kijana anaupata ujasiri wapo kwenda kwao na binti bila kuwa na mzee yoyote. Nina gani ngana kwamba kijana anakuja na baba, si ushenzi huu?
Utabadilika nini? Utabadilika nini?
Kuna kubadilika, hata kama ni kubadilika baba. Karne ya wapi kijana anakuja peke yake kumchumbia binti? Hivi kijana kama huyo kweli? Kwani hilo gari kaomba? Muangalie yeye muonekano wa gari vinaendana. Mtu mwenyewe mwembamba kama waya ana gari gani? Kwenda mbwa wewe. Mwana haramu ulioshindikana. Nenda. Acha mimi niendelee kuwa ruba kwako. Grace, usinichukulie kuwa mwanaume wa ajabu, sawa? Mimi ni mwanaume wa tofauti na nimeridhia ndani ya moyo wangu nikuoe wewe uwe mke wangu. Mbona unanifanyia hivyo? Hivi mimi niteseke vipi sasa? Eh?
Nimeshakuomba sana mama, nikubali mimi nikuoe, lakini bado hauko tayari. Basi nipe mtihani wowote au niambie mimi nifanye kitu gani kwako ili uone mimi pia ni mwanaume. Eti Nini nikufanyie mama? Kipi?
Hebu muone sura yake hivyo mbovu huyo. Mimi nishakwambia sikupendi, sikutaki, achana na mimi. Kwa hiyo katika watu wote ambao unaweza kuwapa heshima, umeona mimi ndio unaweza kunipa heshima. Naomba tuheshimiane hiyo sura ambayo unasikia? Sikupendi, sikutaki na sintokaa kuja kukupenda. Tumenisikia? Hebu muone. Yaani kwa kazi yako uliokuwa nao wewe, unaona unaweza kumiliki mtoto mzuri kama mimi? Eh? Tako lote hilo unaweza kunimiliki wewe mbwa? Takataka mmoja. Tuheshimiane tafadhali. Sikupendi, sikupendi na siwezi kukaa na kukupenda. Muone.
Habari yako? Mimi ni mgeni katika maeneo haya na sina mwenyeji yoyote katika mazingira haya kabisa. Kwa hiyo ningependa uwe mwenyeji wangu,
Mwenyeji wako kivipi?
na kama hautojali, nilikuwa naomba unipatie simu yako nikupe mawasiliano yangu, afu kisha nitakujibu hicho ambacho najiuliza moyoni mwako. Asante. Yeah.
Asante.
Basi sawa, Noshke.
Habari yako?
Salama.
Samahani, si Grace nimekuta sababu nilikuwa na shida nayo.
Grace hayupo. Takuja siku nyingine.
Sikufahamu kama una majibu mabaya kama dada yako jinsi alivyo. Mbona unaonekana wewe ni msarabu? Jina zuri, dada yako anakusifia kila siku. Kauthar, wewe ni msichana mzuri sana. Mbona majibu ya ovyo? Eti nini shida? Huwezi kuniheshimu hata kidogo, si ndio?
Yaani kama unataka heshima, nenda nyumbani kwenu wakakupe hiyo heshima. Alafu kinini kimekuleta hapa? Kama sisi tunadharau mimi na dada yangu kila siku kwato unatoa huko ulikotoka unakuja hapo unamaliza ndala zako za bure, unatafuta nini? Si mimi na dadangu tunadharau, shida nini?
Ina maana Kauthar, hebu niangalie mimi nilivyo. Sawa, niangalie vizuri. Tena kwa umakini. Hebu ashumu kwamba mimi tayari nimemuoa dada yako. Sawa. Ni mtoto gani atapatikana hapo? Angalia ni katoto kazuri kwa namna gani? Katakuwa kanakuja kanakimbia, mama mdogo, mama mdogo. Wewe ni furaha ni iliyoje hii.
Sikiliza nikwambie, hizo ngonjera zako na mashairi yako hapa yamefika mwisho, hatukutaki sepa.
Kwa hiyo umetoa mifagio yako huko nyumbani kwako umekuja hadi hapa, si ndio? Tulivyokutana kule barabarani tukaongea, maana yake haijatosha mama kunifuata hadi hapa. Haitoshi kunitongoza mimi na mdogo wangu namtaka, si ndio? Nisikize nikwambie, siku nyingine kurudi hapa na kumwagia maji ya moto tena, usinizoee, usinizoee. Sikutaki, sikupendi. Unasikia? Kwanza ondoka hapa, muone sura mbaya huyu. Hivi unamuelewa huyu? Hebu acha maji ya moto tumwagie mshenzi huyu. Kwenda zako bana. Manyambanya miguu yako, ondoka mbaya kama kwa huyo umetoa mbaya nayo.
Yeye anakwambia huyu siku nyingine akija tutambanika kama nyama.
Sio kumbanika, tutamgana huku na huku tamicho nne. Kwa sababu nataka kutuzoea sana.
Ningependa tufahamiane japo kwa majina. Mimi naitwa Paka, sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Ni jina zuri sana. Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi ni sio mwenyeji sana katika mazingira haya. Ndio kwanza leo na siku ya tatu. Hivyo samahani kidogo. Halo,
Chumba wangu umeshindaje?
nipo salama, sijui wewe, ila naomba univumilie kidogo afu nitakupigia.
Okay, sawa.
Sawa sawa.
Samahani, hii ni simu ya muhimu imeingia hapa, kwa hiyo nitakutafuta kwa wakati mwingine.
Oh, hamna shida. Damani.
Bila samahani.
Kwani ile gari la kwako?
Ndiyo, hili ni la kwangu.
Wewe tajiri?
Kawaida tu, wala usijali.
Oh, basi sawa.
Uwe na siku njema.
Na wewe pia.
Ndiyo mchumba wangu. Nimefanya kama tulivyokubaliana, nilikwenda mpaka pale kwa familia yenu, nikabahatika kuwakuta wote wawili, baba yako lakini pia na kaka yako, wote nimewakuta. Ila baba yako hakuwa na shida na mimi baada ya kuwa nimejitambulisha, isipokuwa kaka yako peke yake ndiye alikuwa kidogo alitaka kuzua changamoto na taharuki. Kidogo ikawa imekuwa tafulani kidogo, nikawa nimetoka pale, lakini naamini kila kitu kitakaa sawa. Nitaendelea kufuatilia kisha nihakikishe nalikamilisha hili.
Pole sana mchumba wangu.
Wala usijali mchumba wangu.
Naomba usikate tamaa, na imani ipo siku atakuelewa. Kikubwa tu mtafute uongee naye.
Asante.
Hivi mnajua kinachoendelea kuhusu Manumba?
Bah, unajua sina taarifa naye kabisa kuhusu ya. Na hata hivyo leo kachelewa sana hadi mwanafunzi wake anakosa kumfundisha. Na shida gani mshikaji?
Nasikia kuna mshikaji amekuja kumposa mdogo wake Manumba, yule aliyoko chuo, lakini Manumba amedai kwamba yule jamani muhuni na amemkimbiza kweli, hataki kusikia masuala ya ndoa.
Mimi siamini maneno hayo kwa sababu mwalimu wangu namjua vizuri sana, hanaga hasira kiasi hicho.
Na bado nasikia Grace anazidi kumkataa kila siku na hana hata mpango naye.
Unajua nimeshamkataza mara nyingi sana kuhusu yule demu, achane naye tu, achane naye kabisa. Si yale matako yanamchanganya mshikaji.
Nyie nao kazi umbea tu kama watoto wa kike. Simfanye kazi au ndo kazi imeshawashinda tayari? Yaani mnakaa hapa kazi kumsema mtu tu.
Wadogo, chunga sana maneno yako sawa? Sisi ndo wale watu ambao familia imetukataa, ukoo katukataa, lakini bado tuna survive. Kwa mimi swala kupiga hii randa kichwani, ukisha nikaishi maisha yangu ninayoweza, ni swala la kawaida.
Mwanangu, huwezi kumtambua mtu na tabia yake ukamtazama na macho hivi ukajua. Huwezi kumtambua namna kama hiyo. Unajua kwa nini nasema hivi? Kile kitu unafanya kwa mchumba wake na zai siku ile, kwa kweli hakikuwa kizuri. Hamna kabisa kupenda. Unafanya kitu kibaya. Kwa nini unamfukuza? Yani unamuondoa, unamuondoa pale, kumfukuza kwa nini? Unamfukuza, uliharibu. Kwa hiyo mimi nikushauri tu kitu kimoja ambacho wewe kabisa unaweka kwenye akili kwamba usiwe unatumia nani hii yale makusudi ulitumia pale makusudi. Eh? Kama ulitakiwa utulie tu kama pale utaratibu ulikuwa vizuri, wewe ungeenda tu pale ukampore, ukaporeka tu pale ukawa ukaporeka pale. Sasa unamfukuza, ulimfukuza kwa sababu gani? Kwa hiyo pale ulijikuta unatumia manguvu mengi mno, kitu ambacho kilikuwa hakitakiwi.
Baba, unajua sisi vijana au ulika kama la mtu kama mimi, tupo tayari kugharamika kwa aina yoyote, kugharamikia kitu namna yoyote. Ukisha kipata hakina thamani tena, unakuja ukichukulia ni sawasawa na vocha iliyotumika. Baba, wewe unaona mimi hapo nilikosea nini kwani? Eti afu baba, mimi ukinitazama mimi na jicho la rohoni.
Baba, mimi ninaona kama nilikosea basi nisamehe, lakini nimesimama katika haki yangu. Mimi naona ni sawa nilichokifanya, sababu sipo tayari kuona dada yangu anaenda kuangamia. Baba, usije ukaangalia mavazi alafu ukaona lile gari. Baba, yule kaigiza pale. Baba, hivi ulimwengu huu na maadili ya Kitanzania uliona wapi kijana anaenda kwa binti yeye kama yeye, yani kakamata yeye masuala yake makofia ji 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 kwa binti? Ulishaona wapi?
Sawa, mimi sikukatai maneno. Mimi maneno sikukatai hata kimoja. Hamna kabisa. Yaani yale unazungumza yako sahihi, sahihi kabisa, yani yako na masahihisho maneno yako mazuri. Lakini sasa nani ndo ameshampenda sasa, anampenda sasa, binti ameshampenda. Sasa kama anampenda yeye tayari anampenda, wewe unawezaje kuingilia pale? Eh? Unaweka kiingilio cha nini? Tayari anampenda. Hamna haja pale, haja haipo, kwa sababu kama binti anapenda hamna kingine tena. Alafu mimi naona hiki kitu kiko vizuri, kwa sababu mimi sitaki tena binti aache kupambana na mwanaume ambalo mimi silielewi ya kule pembeni huko, ambayo hayana msimamo, eh? Hayaeleweki, huku ni wapi, mbele na nyuma, sijui juu na chini, hakuna kuelewa. Bora huyu wameshaelewana wao wenyewe, waache. Sijui kama unanielewa. Mapenzi ya watu unaweza ukaingilia mwisho ukaharibu, unaweza ukaharibu, mimi nakwambia. Eh? Hebu jaribu kuelewa basi, haka ka point, haka ka point, haka. Unashindwa nini kuelewa kijana?
Basi sawa baba, tuendelee kuwa na subira, japokuwa wanasema subira yavuta heri, hata tuendelee kusubiri tuone. Lakini baba, kama kweli ana nia ya kumuoa dada yangu, ana nia kweli ya kumuoa, basi atarudi, kwa sababu nilimpa changamoto ndogo sana. Lakini kama atakuwa ni mwana kwenda, basi aende. So mimi siko tayari kuona dada yangu anaangamia kwa mtu kama yule. Kijana gani anakuja yeye kama yeye?
Afadhali sasa hapo kwa kuwa umeshanielewa. Maana kipenda roho na nyama mbichi nyuki anasogea kwenye maua. Alafu kitu kingine, wewe tunakaa kuzungumzia tu mambo ya watu wengine tunaongea. Wewe mbona la kwako hatuongei hapa? Eh? Kuhusiana na yule nani huyo binti wa ambaye wewe unampenda. Yule binti tabia kabisa hapa mpaka kwenye yani haka kamtaa kote na kijiji hili lote wanamjua, wanamfahamu kabisa kwamba huyu binti huyu hamna kitu. Lakini wewe sasa pale ndo wataka ukabyura misoruro henaho. Unaenda kuangalia pale binti hamna kitu. Tabia kila mmoja anajua, yani akipita hapa huyu alengorota na hapo tena wana kitole kako kabita kako kajire kitika wa. Na wewe pale sasa unaenda unapenda. Mimi sijapenda. Na sitaki kabisa huyo binti aje kuolewa kwenye familia yangu. Binti kama unamleta kwenye familia ya Nkorochi. Nkorochi ndio mimi, yani niwe baba mkwe wa binti wa namna kama hiyo. Wewe kijana, unataka kunizalisha? Acha. Simtaki huyo binti kwenye familia yangu, nakwambia. Asije. Ukimleta utaona kitachotokea. Utaona.
Baba, tusingiliane kwenye swala la mapenzi. Yaani swala la mapenzi naomba tusingiliane kabisa. Mimi na imani kwamba kuna wakati unasoma vitabu vya dini, unavisoma tena kwa uhakika. Samson ni dhahiri kwamba unamfahamu. Unajua alifanya nini? Unajua aliteseka kwa nini? Yote ni kwa sababu ya mapenzi. Uwe na siku njema baba. Mimi naenda kazini.
Eh? Kumbe unaelewa nguvu ya mapenzi. Kumbe unaelewa. Sasa mbona ulikuna kataa sasa? Ulikuna kataa mwenzako huko asinani hii? Eh? Ameshapenda huko. Wewe unajua nguvu ya mapenzi wewe. Usimnyonge mwenzio, kama unamnyonga mnyonge, lakini haki yake mpe. Mpe huko huko. Unampa haki na mnyongo moja kwa moja. Unamnyongea huko. Kwa hiyo mpe haki na mnyonge unyonge huko. Na mnyonge.
Grace, unanikata mimi kwa sababu mpuuzi, si ndio? Grace, hivi atakupa nini huyu? Au amekupa nini mpaka unanikataa mimi? Eh? Hivi Grace, ina maana wewe huna hata huruma kidogo? Eh?
Dada, mbona unataka kuondoka bila kuniachia hela ya chakula? Na kati jana umefika usiku haujaacha hela ya chakula. Aya, leo nataka uondoke bila kunipa hela ya chakula. Sasa mimi nikale mimi.
Sasa mdogo wangu, sawa, kuhusu ile matumizi ni sawa, lakini mdogo wangu, wakati tunatoka kijijini mimi na wewe tulizungumza kuwa unakuja kwenye masuala nini ya kusoma. Kama tulizungumza kuwa unakuja kwenye masuala ya kusoma na sasa hivi umefika mjini, umekengeuka, mambo ya kusoma siyaoni tena. Unataka pesa ya kula, nenda kadange upate pesa ya kula, sina pesa ya kukuachia. Unasikia mdogo wangu? Tumeelewana? Kama unaona kwamba kudanga ni kazi, huwezi kufanya hivyo, fungasha vilago vyako rudi kwa mama kijijini. Unanisikia? Nadhani tumeelewana. Kuna kingine nahitaji kuongea hapo au hujaelewa?
Yaani ni bora ungeniambia kuwa natoka huko kijijini na kuja mjini, huna kazi, huna chochote. Unakuja kunifundisha mimi nikadange. Mimi mdogo wako kumbuka.
Kwa leo kwambia sina kazi ni nami. Kazi ndio kama hivi, mimi naenda kujiuza nipate hela ya kula. Haya, na wewe nenda kadundulize pata hela ya kula, usinichanganye bani. Mimi naondoka.
Yaani ananiambia mimi nikadange. Kabisa mimi nikadange. Subiri na mimi ataona. Yaani nitamkomesha. Naenda kuna ile duka. Nakula chips, nakula maandazi, nasema dada atakuja kulipa. Si anajikuta yeye kiburi. Mimi mwenyewe kiburi vile vile.
Ipi tena na wewe unajinamia hapo? Eh? Unalia masumanta nulokine hangi. Eh? Wewe umekanya pena pena umejinamia hukushiba jana usiku wewe ukushiba. Au unalia nini? Au umekakumbuka kale kamnya kako kale kakabinti kale akaburukutu burukutu kenako. Umekakumbuka eti?
Baba, mimi nilishakwambia kwamba yule mtu sio mtu sahihi kwa dada yangu mimi. Wewe una force. Baba, huwezi ukaamini kama mimi nimemkuta yupo ba. Hebu angalia mimi ananichukulia ni mjinga kwa kiasi gani? Yaani anatoka na dada yangu, anatoka na mpenzi wangu mimi. Si ndio? Alafu wewe una support, si ndio? Yaani
Kumbe unalilia mapenzi. Mapenzi tena? Sasa unajua yule ni kama mti ambao bado upo kwenye msitu. Mtu yeyote anaweza akauvuna, mtu yeyote anauvuna ule mti. Lakini wewe kwani wewe ulimtambulisha wewe? Ulimtambulisha?
Mbona anaonekana? Alafu mbona mimi kuna mambo ninayaona, mbona mimi na macho ya rohoni kwamba yeye hana? Eh? Eti baba, yeye hawezi kuona kwamba ile muonekano wake na jinsi alivyo kwamba ni mpenzi wa mtu. Eh? Alafu ni kwa nini mimi kwamba hajaona wanawake wengine? Eh? Baba, kwa kuwa bado yupo ndani ya mazingira haya, kama nikimuona, ninakuambia wewe, kama nikimuona ni lazima tugawane majengo ya serikali. Hilo ninamaanisha haiwezekani atoke na dadangu, atoke na mke wangu mimi mtarajiwa. Haki ya Mungu wa mimi.
Yeah! Sasa maamuzi gani hayo? Huna haja ya kuamua hivyo wewe. Sasa unauchoka ugali wa nyumbani sasa. Wewe naona unataka yani mgawane majengo, wewe uende jela, yeye aende mochwari. Njoo nini hicho sasa? Machimbo bado yapo, unaweza ukaangalia dhahabu nyingine tena. Wewe unakuwaje? Mbona unakuwa mvivu wa kufikiri? Mgawane majengo wakati mimi bado nakuhitaji. Wewe utakuwa umeuchoka, utatangulia wewe jela, utatangulia wewe. Acha aende jela. Aende jela, aende. Wewe usiende wewe bado nakuhitaji. Tena urudi mapema leo. Aende jela. Huyo amechanganyikiwa, akachanganyikiwa kwa mapenzi akapeka akayanda kana shida.
Urudi mapema, shauri yako.
Hivi kweli karne hii ya 21 kuna watu bado wanalilia mapenzi? Yaani binafsi siwezi kulilia mapenzi kwa sababu mimi ni kijana ambaye najielewa na napambana kutafuta pesa. Hafu kama mnavyolijua jina langu, niliamua kujiita Taji, ikiwa ni kifupi cha neno tajiri. Na mimi naamini ipo siku nitakuja kuzipata hizi pesa, ili angalau na mimi niwe niona kagari angalau, sio nikae nalilia mapenzi nalilia mapenzi ndio nini sio?
Hivi unajua kila mtu ana moyo wake. Wewe huwezi kulia mapenzi kwa sababu moyo wako upo kwenye mapenzi. Alafu isitoshe madogo aina zenu nyie huwa ndio wale wazee wa kula chapu, kula nyama nyamaza. Alafu nyama zenu nyie huanza hapa, zile za bukubuku zile. Kaa hivyo hivyo sa mdogo wangu, ishia hivyo hivyo. Eti kulilia mapenzi humu tu. Humu? Oh, haina noma.
Jamani, kwani mada imeanzia wapi? Mbona mimi siwaelewi? Kwa sababu mnazungumza vitu ambavyo binafsi mimi sivielewi kabisa. Au ndo tayari mbao imeshageuka nondo? Kazi imekuwa ngumu. Mnatafuta tu maneno ili mradi muda uende mtoke kazini, kwa sababu mimi siwaelewi mnachokiongea hapa.
Mimi niliamini ile msemo kwamba ni bora rafiki kuliko ndugu. Sasa mbona nyewe mnanichora? Eti Taji, kama wewe ndio mnafiki kabisa wewe. Mbona mnapigwa za kike? Eti mkiendelea na hizo mada mnano habari.
Mimi ni mgeni katika maeneo haya na sina mwenyeji yoyote katika mazingira haya kabisa. Kwa hiyo ningependa uwe mwenyeji wangu.
Kwani gari la kwako?
Ndiyo, hili ni la kwangu.
We tajiri.
Kawaida tu.
Halo.
Ndiyo Grace, mambo.
Niko poa, niambie.
Grace, mimi bado sijakata tamaa, yaani bado kabisa siri na jambo nataka kuzungumza na wewe, hivyo nilikuwa nakuomba kama utojali.
Oh, okay, niambie.
Mimi nimefikia utalii lodge huku, so kama utojali nilikuwa nakuomba uje. Niko chumba namba 15.
Oh, basi sawa, hamna shida.
Karibu. Oh, karibu. Karibu sana. Hili jambo kidogo limekuwa na ugumu kwa sababu kila mara tunapokutana ili niweze kukueleza jambo hili vinatokea vigingi vingi vingi. Sasa nashindwa kutambua kwamba ni mipango ya Mungu au ni mpango wa shetani, kwa sababu hata shetani pia ana majaribu yake kwa mwanadamu katika maisha ya kila siku.
Hapana, mi nahisi hatujachelewa. Huenda leo ndo ile siku tunaweza tukafanya jambo letu pia.
Yeah, ni kweli. Unajua, kama nilivyokuambia kwamba mimi sio mwenyeji katika mazingira haya, ila nimekuja huku kwa ajili ya jambo moja tu. Nimekuja kuona wazazi wa mchumba wangu wanifahamu na mimi pia niwafahamu, na ni ahadi ambayo tulipeana mimi pamoja na mchumba wangu. Japokuwa baada ya kufika kwao, kaka yake ametia ngumu kabisa, hakutaka kabisa kuniamini, kanichukulia muhuni na vile yeye anavyofikiria.
Pole sana. Kwani huyo mchumba wako ni nani na wazazi wake ni kina nani?
Anaitwa Zai na ni ndugu yake na mpenzi wako wewe, namaanisha Manumba.
Ishia hapo hapo. Mimi yule sio mchumba wangu na wala mpenzi wangu. Ndiyo, ni kweli ananipenda, lakini mimi simpendi.
Ni kawaida ya mapenzi kuona unayempenda yeye hakupendi, na mimi huwa napenda mara nyingi kuwashauri watu kwamba ukiona pale unapopenda wewe hupendwi, nenda pale unapopendwa, kwa sababu ni rahisi kumpata anayekupenda kuliko kumpata unayempenda wewe.
Kwanza kwa nini umeniita hapa? Maana naona unazunguka zunguka tu, hafu hakuna unachozungumza.
Nimekuita hapa kwa sababu moja. Mimi nataka umkubalie Manumba, mkubalie awe mpenzi wako, kwa sababu usimtese mwanadamu aliyakuwa wewe pia hujui kesho yako. Unavyomtesa mtu leo, wewe akikukuta kesho vipi? Hem, jaribu kuvaa viatu vyake, mfili hisia zake yeye anazozifeel kwako, mchukulie kama binadamu, na sisi ni ndugu wote, baba yetu ni mmoja, ni watoto wa binadamu. Usimfanye akaiona dunia ni chungu, hali ya kuwa dunia ni tamu sana. Mkubalie awe mpenzi wako na usiangalie pesa. Achana kabisa na masuala ya sasamba. Acha. Mapenzi sio pesa. Mapenzi ni moyo. Mapenzi ni hisia. Pesa zinakuja baadaye, lakini ukishampenda mtu na yeye akakupenda, kiufupi mkapendana, hata Mwenyezi Mungu anabariki au mahusiano yenu, kisha anafungua riziki kwa ajili yenu nyinyi wote wawili. Pesa mtapata na mtaenjoy maisha, mtafurahia kuliko kutafuta yule ambaye sasa hivi yeye anazo afu kisha wewe huna, atakunyanyasa sana. Kwa hiyo sitaki kuwa mwongeaji sana, mwisho wa siku nikaonekana mchungaji au nikaonekana mtu fulani hivi ambaye kidogo wa tofauti, ila lengo ni moja tu kwamba mkubalie Bwana Manumba awe na wewe. Kwa sasa hivi ni kama amechanganyikiwa hivi, yaani amelose kabisa control, ameishiwa power kabisa.
Ah, bwana blaza.
Ndio.
Afadhali nilipokuona ndugu yangu. Ah, leo naombea hivi.
Aha.
Natoka zangu bondeni kule kwa mzee kule, kwenda kucheki zile mbao ulizoniagiza zile muda fulani hivi.
Eh. Mm.
Sasa wakati narudi kuna kinjia fulani nilikatisha. Nilivyokatisha kile kinjia nikapita siku ile ilojikali.
Loji gani ile?
Na usihangaike utalii.
Utalii.
Aha.
Nikasema labda macho hayaoni mwenzio. Piga hicho vizuri hivi. Basi namuona Grace mwana. Shemeji yetu sisi, shemeji yangu mimi. Mimi nikajua labda mko naye. Sasa nashangaa nakuta njiani hapa naona naye anatokea kule. Ikaniletea tafrani kidogo. Na inavyoonekana. Mwangatembea nikavyo anachechemea, yaani sielewi. Oh, udugu. Aya.
Kwa gesi umeona ametoka gesi, si ndio?
Ila anachechemea. Yaani kama ni moto. Moto. Oh, wewe mpelekee amepelekea. Vipi mbona alia tena?
Mi bwana nipo kawaida sana. Yaani katika vitu ambavyo mi nipo kawaida sana, lakini
Kama zimekushtua hivi. Kama zimekushtua hivi.
hamna hata sijachoka kwa chochote, lakini kitu ambacho mimi nataka nikifanye ni kutofautisha baina ya pesa na mapenzi. Utofauti wake uko wapi? Ni hicho tu.
Oh, sasa mbona unaenda?
Kwani hujanielewa?
Eh?
Subiri na uone.
Hey, kuwa makini mshikaji. Hawa sasa hivi watu washachanganyikiwa, wameshavurugwa na akili. Yaani sometimes watu wanakuja wanapiga wanakamia mechi vibaya mno. Tunakuja kuelekea. Mimi mwenyewe kamlamba yule. Ka hivyo hivyo mshamba wewe.
Taji, mimi nilikuwa naomba wewe unanifundisha fundisha hapa kazi, kwa sababu mwalimu wangu siku hizi hafiki kazini kwa wakati, na mara nyingi wewe mwenyewe kama unavyoona anakuja kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukae unanifundisha fundisha hapa kwa kipindi ambacho atakachokuwa hayupo, muda ambao atakuwa anachelewa kufika kazini, sababu wewe mwenyewe unajua mwalimu wangu amekumbwa na wimbi zito sana la mapenzi. Yaani sasa hivi kazini mimi mwenyewe nashindwa hata nifanyeje. Kwa hiyo nilikuwa naomba wewe unanifundisha fundisha hapa, angalau nitakushukuru sana.
Sawa, mimi nitakufundisha, lakini kama unavyojua pesa ya walimu nilimpa yeye na mimi hujanipatia chochote. Kazi nitakufundisha sawa, ila sasa nitakufundisha pasipo na malipo. Yaani ikiwa namaanisha kwamba utakuwa unafanya kazi, sikulipi chochote, ila kitakachokuwa kinapatikana kwenye kazi ambayo umefanya ndio kitakuwa katika sehemu ya malipo yangu.
Sawa, mimi nimekubali. Hata hivyo utakuwa umenisaidia sana, japokuwa unanifundisha lakini haunilipi, na penyewe umenisaidia sana, kwa sababu kuliko kuwa nakaa hapa sifanyi kazi yoyote, namsubiria mwalimu, sometime anakuja, muda mwingine anachelewa. Kwa hiyo mimi nashukuru hata kwa hili utachokuwa unanifundisha. Asante sana.
Sawa mdogo wangu, kwa cha msingi sasa.
Karibu sana kiongozi.
Asante.
Maela panga tulinoe nini?
Nimeita ulinoe kwa sababu hapa mtaani kwetu ukizungumzia watu wanaonoa, wewe ni namba moja.
Ndio. Sasa hapa ili likae vizuri kabisa kiongozi. Hapa unaniachia 2000. Ipo?
2000 ipo.
Nianze kazi.
Wala usijali. Issue yangu ni moja tu. Nataka ulinoe. Kaka, nataka ulinoe. Yaani ulinoe.
Ndio. Na Krismasi nini unataka kuchinja mbuzi au ng'ombe?
Lina majukumu yake, lakini nataka ulinoe, yani ulinoe, ulinoe, yani ulinoe kwa sababu likizama sehemu basi liingie likiwa limelingana.
Ndio.
Sio huku linazama huku linapinda. Yaani likizama katikati hivi linaingia vizuri.
Au sio una wasiwasi kama 2000 ipo mimi naanza kazi.
Lipo wala usijali.
Haina shida, wewe ondoa wasiwasi, hapa lishafika kwa mtaalamu, hapa linanolewa vizuri sana.
Unaona hapa limepinda. Nataka ulinoe uhakikishe kwamba meno yote yanafanya kazi. Tena kama unaweza ungeinoa na upande huu, yaani likawa na makali pote. Ili ukigeuza hivi na hivi inafanya kazi pote.
Sasa hapa nikisema ninoe na huku utaongeza hela kwa sababu hapo utalipa kazi mbili.
Hela ipo, usiwazi juu ya hela.
Hela ipo?
Hela ipo. Yaani huku likate na huku likate.
Sawa.
Pote likate.
Inaonekana ina shughuli kubwa.
Lina kazi hilo.
Sawa sawa.
Sasa blaza, kama ulivyolitaka liwe. Mimi naitwa Mr. Express. Chap chap tuangalia. Kama imetoka China sasa hivi.
Panga umenoa. Panga umenoa. Ulisema shilingi 2000 eh?
Ah, wewe kwa sababu ninaambia kwamba ni huku na huku, ninaambia nikwambia 3000.
3000.
3000.
Kama ni panga limenyoka.
Yaani mambo yangu yako fresh kabisa, yani hayanaga longolongo.
Yeah. Sema kama ni kunoa uko vizuri.
Sawa sawa.
Ili kwenye kichwa, likiingia kwenye kichwa hili.
Hapo kwenye ng'ombe ni kugusa.
Ni moja.
Kama ni mbuzi au ng'ombe? Ni kugusa sana hapo.
Basi uwe na siku njema.
Lakini kama ni ng'ombe tualikane blaza.
Wala usijali. Nyie ni marafiki zangu na wakubali sana. Tumefanya mengi mazuri na huu ni wakati wa kufanya mabaya. Paka akanipigia simu. Akasema na mazungumzo na mimi. Sijui ni mazungumzo gani, lakini mimi nafahamu mimi na paka ni maadui. Ndio maana nimewatafuta nyie marafiki zangu mje mnisaidie katika hili. Mtajificha hapo. Sawa. Akifika nitawapa ishara mtokee. Sawa.
Tuko pamoja mkuu.
Umeniita hapa. Ingawa unafahamu kabisa mimi na wewe ni maadui wakubwa sana. Sasa fahamu umeniita hapa nifanye nini?
Sisi sote ni wahanga wa kitu kimoja, namaanisha mapenzi. Hivyo hakuna haja mimi na wewe kuchukiana wala kuonana maadui, isipokuwa ni swala la kukaa tu na kuelewana mimi na wewe, kwa sababu sisi ni wanaume.
Bro, unamchukua dada yangu, unamchukua demu wangu, alafu eti unataka tuelewane. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Eti mimi na wewe tuko sawa eh? Alafu eti unasema kwamba eti wanaume tunafanana, mimi nafanana na wewe?
Udhaniavyo sivyo. Mimi simchukui Grace kwa sababu katika hii dunia mimi nampenda mtu mmoja tu, Zainabu. Kwa hiyo udhaniavyo sivyo, ndugu yangu.
Nimekuona kwa macho yangu ukiwa naye. Bado kaonekana akitoka guest ambayo wewe umefikia. Kwa hiyo ni picha iko wazi, ni dhahiri kwamba umetoka naye kufanya naye mapenzi. Yaani inamaanisha umesex naye. Alafu leo nataka tuelewane. Hivi wewe unanichukuliaje yani? Wewe unanichukuliaje mimi wewe?
Ni sahihi unachokisema. Ni kweli kabisa, Grace mara zote hizo nimekutana naye. Ila sijakutana naye kwa ajili ya sex. Isipokuwa labda nikurudishe nyuma kidogo. Mimi niliwahi kukuona wewe ukiwa umesimama na Grace. Na ulikuwa ukimwambia maneno yako mengi sana kuhusu hisia zako. Lakini yeye hakuweza kukuelewa. Ni dhahiri kwamba alikuwa anakukataa. Na baada ya hapo mimi nilimfuata Grace. Na hapo ndipo mazoea yalianzia mimi na yeye. Hivyo mimi nataka nikusaidie uweze kumpata Grace. Lakini Kama na wewe utakubali kunisaidia. Hello mchumba wangu.
Hello.
Nimekumisi sana mchumba wangu, na sikutarajia kama hili swala litachukua muda mrefu kiasi hicho.
Ni kweli, yani ni mwezi mmoja sasa na siku kadhaa. Vipi huko maendeleo yapoje?
Mpaka sasa namshukuru Mungu kwa sababu linaelekea ukingoni, ikiwa na maana kwamba kaka yako tayari hana mashaka yote na mimi na yuko tayari kutupatia baraka zake, mimi na wewe tukafunge ndoa.
Wow, umepambana sana. Namwelewa sana kakaangu, maana sio mtu wa kukubali vitu kirahisi rahisi.
Ndiyo, ni kweli, lakini siku zote wanasemaga penye nia pana njia, na nia yangu mimi imeweza kunipa njia ya kumfanya kaka yako akubali swala hili kwa wepesi. Kwa hiyo vipi sasa, si kama tulivyokubaliana kwamba kama nitakamilisha huku basi wewe utaomba ruhusa hata siku 3 siku 4 uje huku tuweze kukamilisha ahadi yetu ya ndoa?
Ni kweli, kati ya kesho au kesho kutwa naweza nikaomba ruhusa kati ya siku 3 au siku 4. Pia niweze kuona kaka na baba, maana nimewamisi sana. Ni miaka 2 sijaonana nao.
Basi sawa, mimi nikutakia siku njema mchumba wangu, ila utambue nakupenda sana, na kwa siku hizi ambazo nimekuwepo huku, yani nimekumisi sana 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 sana.
Sasa nahisi ninastahili kuita bwana shemeji. Nadhani kwamba sina namna zaidi ya kuita shemeji yangu sasa, kwa sababu ni mengi umenifanyia kwa hakika, mengi sana. Inafikia sehemu nashindwa kusema kwamba niseme nini, yaani mimi mwenyewe nashindwa kusema cha kusema zaidi ya kusema kwamba nisamee, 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 nisamee. Yaani sijui nikushukuru vipi kwa sababu yaani sijui.
Binafsi niseme kwamba sina kinyongo na wewe, kwa sababu ndio ulikuwa unapambania haki yako, na kwa sababu wewe ni kaka, nikupe maua yako kwamba wewe ni kaka uliye bora sana. Yaani kwa jinsi ulivyoweza kuonesha kwamba ni kaka ambaye unatamani mdogo wako akae katika misingi mizuri ya kimaadili. So nakupongeza kwa hiyo.
Asante sana.
Hongera sana. Ndio, lakini pia jambo jingine ni kwamba mapenzi ni kitu kimoja ambacho kinauma sana, na ni kitu ambacho hakiwezi kufananishwa na kitu kingine sana maumivu yake. Kwa hiyo unapomuona mtu akiumwa na mapenzi au akiteseka kwa sababu ya mapenzi, inabidi ujitahidi kufeel yale maumivu anayoyahisi yeye, afu kisha uone jinsi gani unaweza kumsaidia.
Naam.
Na ndivyo hivyo mimi ambavyo nimefanya kwako wewe.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo madam tayari umekwisha pata tamu yako sasa, una furaha, una enjoy na kuona mpaka unatabasamu hivyo. Binafsi ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana kwa hiyo.
Bwana shemeji, labda mimi nikwambie kitu shemeji yangu kwamba Shem, hakikisha dada yangu unamtunza.
Usijali, ila ni bora ungemaliza juisi.
Kaka.
Karibu. Karibu.
Asante kaka.
Karibu sana.
Jamani, umependeza.
Naona umeamua uje bila kutupatia taarifa. Karibu tupo.
Asante.
Karibu.
Kasai, jamani. Karibu.
Baba.
Karibu sana.
Asante baba.
Jamani, wao binti yangu. Na kunenepa tayari, umekuwa kama mama. Watu kama yukete.
Yaani baba.
Mama, karibu sana. Mpelekee kabisa begi lake ndani.
Asante.
Wewe karibu.
Ndio baba, nilikuwa nimekumisi.
Jamani, kwa kweli mimi njo zaidi. Yaani sisi tunakukumbukwe mno.
Yaani baba, yaani nilikumisi.
Tunakukumbukwe. Yaani uko vile vile, yani hauja umebadilika tu pale ambapo umeanza kunenepa. Unataka kuwa kama uweza kitika viparuri kakutulira minsi. Karibu.
Asante baba.
Jamani, kwa kweli karibu sana.
Asante.
Aise, jamani, karibu. Kwa kweli, jamani.
Kaka, kwa kweli sijapenda kitu ulichokuwa ukimfanyia shemeji yako.
Dada, kwanza nitangulize msamaha. Naomba unisamehe sana. Kwani hata bwana shemeji nilishamwomba msamaha na akanisamehe. Mimi na yeye tuko sawa sasa hivi. Lakini pia nilikuwa natimiza majukumu ya kuwa kaka. Yaani majukumu yangu mimi ya ukaka nilikuwa nayatimiza. Kwa sababu mimi sipo tayari kuona mdogo wangu naenda sehemu ya kwenda kuangamia. Alafu mwisho wa siku uje ujutie wakati mimi pia nipo. Lakini pia dada, kuna mtu nilikuwa nampenda sana. Yaani mpenzi wangu ambaye mimi ninampenda lakini alikuwa hanipendi hata kidogo. Kupitia bwana shemeji hakika nimempata. Japokuwa bwana shemeji alinipa mtihani hivi.
Mimi nataka nikusaidie uweze kumpata Grace, lakini kama na wewe utakubali kunisaidia.
Sikuweza kuamini kwa muda huo. Ndipo alipoingia kwenye gari akachukua bahasha akanipatia.
Hiyo ni pesa, na Grace anapenda sana pesa, na chanzo cha kukataa wewe ni kwa sababu ya kipato chako. Anapenda sana sapambe, mane mane. Hivyo ukitumia vizuri hiyo utampata Grace. Uwe na siku njema.
Nilichungulia nikaona kweli ni pesa.
Mbona ameenda sasa? Eh? Watupa kazi za kitoto sasa hizo. Tupa kazi tufanye kazi. Mbona ameondoka sasa?
Oya. Mimi nimejiandaa kufanya kazi. Mimi ni mtu wa kazi.
Hebu acheni aende.
Yaani unamwachaje mtu anaenda kiboya kabisa hivi, amekuja mbele yako hapa mwanangu anaondoka. Yaani nilikuwa nataka nimwage ubongo hapo hapo kwenye gari lake. Yaani wanamzika hapo.
Tuondokeni. Mimi pia nikatoka pale nikarudi nyumbani. Nikamkuta mzee nyumbani nikamuelezea kila kitu.
Baba, huwezi amini hapo unaponiona nimetoka kukutana na mchumba wake na Zai. Yaani huwezi amini kama amenipatia pesa. Na amenishauri, ameniambia pesa zile nizitumie vizuri ili niweze kumpata mchumba wangu, maana anapenda pesa sana.
Unamaanisha bado unamwazia yule mpenzi wako, halafu badala ya ile pesa upeleke ukafanye kwenye mambo ya msingi, unataka tena upeleke kwa mwanamke wako huyo? Yaani mawazo yote yameshaishia huko huko. Hivyo kweli wewe kijana wangu utakuja kuwa na akili kweli kutoka mwanaume kitume kabisa mwenye akili? Kweli nitambulia kabisa kijana ambaye naweza nikajivunia kabisa wewe majivuno kabisa kwangu kwamba nina kijana. Labda ngoja tusubiri tuone. Maana mimi matarajio yangu mimi kuona kwamba hicho kichwa kinasimama, ni kichwa mwamba huyu hapa. Kama unavyosikia leo wimbo mwamba huyu hapa. Sasa mwamba uko wapi? Sijui, labda ngoja tusubiri tuone. Yaani ukipeleka hiyo pesa kule, halafu nikacha kusema umepeleka hiyo pesa huko, umeacha kufanya mambo hata ya biashara, hata mambo mengine ya msingi. Yapo mambo mengi. Atakusaidia nini mwanamke? Bado unahitaji kujipanga. Hiyo pesa ukiipangilia vizuri, ukaamua kuizalisha ikawa pesa nyingi, hiyo ndio sasa baadaye ndio unamtafuta mwanamke, umeshakuwa nazo nyingi. Hako kahela kadogo hako unafikiri sasa unakapeleka huko, alafu unabaki mweupe pe. Ndio nini sasa baadaye?
Baba, nampenda sana yule mwanamke. Yaani baba yangu huwezi kuamini. Yaani yule mwanamke ninampenda sana. Alafu pia nina akili timamu. Yaani ninatumia akili. Ndiyo, zile pesa nitazigawa katikati. Zingine nitazitumia kumpata, zingine nitazitumia kwenye mtaji wangu. Lakini ukisema kwamba nifanye hivyo unavyotaka wewe, nichukue pesa zote niziweke kwenye mtaji, huo mtaji hauwezi kwenda kokote kule. Yaani sifikiri kama utafika kokote. Lazima tu utakufa kwa sababu nampenda yule mwanamke sana. Yaani kila siku nitakuwa nafanya biashara, sioni nafanya nini. Kwa mimi nadhani uniache tu, nifanye kitu ambacho naona kwangu mimi ni sawa. Kwa sababu nina akili na natumia akili pia. Yaani sikurupui kufanya kitu. Mimi nadhani utakuwa umenielewa babangu katika hilo.
Kitendo cha wewe kupata hiyo pesa na kupanga wazo ulilopanga kwa ajili ya matumizi ya hii pesa ni sawa na upele kung'ota ambaye aliyekata makucha. Mimi niseme tu kwamba labda nikuamini, haina shida, wewe fanya hicho ambacho umeamua kufanya, lakini mimi ninachokwambia, mtoto analia wembe, mpe. Mpe tu, mpe huo wembe, mpe mtoto analia. Mimi ngoja niende kwenye shughuli yangu ndio kwambia, lakini kila unachokifanya tafakari kwanza.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Namshukuru Mungu sana. Grace nilimpata. Na nilifanya kila namna hadi alibadilika. Nasubiria nami siku navishwa pete wewe na mchumba wako. Na mimi pia nimvishe pete Grace. Kisha na sisi tuitimize ahadi yetu ya ndoa.
Mimi binafsi sina wasiwasi na haya mapenzi na majipendo yenu ambayo mmeweza kuyaonyesha. Kwa kweli mimi ninashukuru, yaani tena ninamshukuru sana maamuzi yenu mazuri, meanzia mbali mamigongano yalikuja hapo hakatikati. Wewe kijana wangu unakumbuka kale ka msimamo kangu kale, lakini mwisho wa siku nikawa nimelegeza kamba, kwa sababu najua sasa kijana ukimbana sana, mwisho wa siku anaweza asifanikiwe, anaweza asifanikiwe lengo lake. Kwa hiyo mimi ninamshukuru sana kwa kweli. Kwa kweli namfuha tu moja kwa moja. Baraka ninampa ndimfuha gete mkabeje kaya jingwe. Yaani hapa ni kama vile mmetoa na kujumlisha. Wewe sasa hivi binti yangu unaondoka, halafu wewe tena mwingawane wewe unaingia. Sasa huoni kama vile yani kutoa kujumlisha moja kwa moja. Kwa hiyo nendelo na mfuha moja kwa moja mkale kaya. Mmenifanya mpaka nikumbuke na ule wimbo wa zamani wa yule nani msanii yule Bob Hayes yule eti.
Aliyekuwa anaimba kuyala kashinaga kwawisa tulagilo pundu twimbe na kuyeka ili tango nose lyabyala budugu. Naona tango limezaa udugu, tango limezaa udugu. Kwa hiyo mimi ninambariki tu na mfuha moja kwa moja jagi mkabeje kaya. Mimi sasa hapo ninatemegea wajukuu tu moja kwa moja. Asanteni sana kwa kweli, Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Mkihitaji shida yoyote, maushauri, mnakuja tunaongea.
Asante sana.
Bila shida. Asante sana.